Watu wa MBOZI wanasema darajani kwa sababu kwamba ndio mpaka unaotambuliwa kisheria. Watu wa SONGWE wanasema ni mpaka hapa ndio mpaka ambao ulikuwa unatambuliwa kimila, si ndio? Tangu mababu mpaka wao ni hapa. Sasa niwaambie hapa hamna mgogoro. Mgogoro uko sisi wa viongozi.
Sawa sawa.
Na nimeona kwa sababu yani hitaji la SONGWE wanahitaji sehemu ya kulisha. Hitaji la MBOZI wanahitaji mashamba. Yaani na MBOZI sio hapa, MBOZI nzima wao wanataka kila ardhi walime. Yaani wao kila ardhi ni shamba. Hawahitaji msitu wenzetu, hawahitaji chochote, wao mradi ardhi wakapande mahindi, wakapande kahawa. Sehemu yote. Watu wa MBOZI, yani hilo sauni haliwezekani. Haiwezekani kila msitu wa mkoa huu wa SONGWE, kila msitu wa wilaya ya MBOZI kuwa shamba, haiwezekani. Kwa hiyo lazima maeneo haya ya misitu yataendelea kubaki misitu kwa ajili ya kutunza mazingira na kwa ajili ya kuwa vyanzo vya mvua, ili hayo mashamba yenu mnaolima mpate mvua na muweze kupata. Sasa tukiacha kama hali kama hii, tena mbaya zaidi ni baadhi ya viongozi ndio wanashiriki kukata hiyo misitu. Kama viongozi unakata msitu, mwananchi afanye? Kwa hiyo swala la hapa la mpaka hiyo, ndugu zangu wa SONGWE na ndugu zangu wa MBOZI, hasa sisi viongozi, sisi wote, wawe wa serikali wawe wa chama, hatuna mamlaka yoyote ya katiba wala sheria kugawa ardhi hii ya nchi hii, haipo. Na hakuna mpaka wowote wa kimila, haipo. Na hii mipaka tunaoiweka isiwe ndio chanzo cha kututenganisha sisi mahusiano yetu na udugu wetu. Hii mipaka haina maana yoyote kwenu nyinyi wananchi. Hii mipaka iko maana yake ni sisi viongozi, ili kila mmoja anaishia wapi katika kuwahudumia nyinyi wananchi.
Yeah.
Na hii mipaka haina uhusiano wowote na shughuli za kibinadamu. Kama mtu wa SONGWE anataka kuja kuchunga huku, anaruhusiwa kuja kuchunga ili mradi afuate sheria. Kama mtu wa MBOZI anataka kwenda kulima kule SONGWE, anaruhusiwa ili mradi afuate sheria. Sasa hapo watu wanagombana kwa sababu gani? Tunagombana kwa sababu sisi viongozi tuliopewa eneo la kusimamia kwa utawala. Yaani wewe mkuu wa wilaya unaishia hapa na huyu unaishia hapa. Diwani unaishia hapa na huyu anaishia hapa. Mwenyekiti wa kijiji anaishia hapa. Na ndio maana tunagombana hii kwa sababu ya sisi viongozi, ili tuuze ardhi hiyo. Sema siku tukijia kuwajadili kijiji gani kinajadili wale wanaomba ardhi, ndio tunachogombana. Kwani mwananchi kwamba akiwa kwamba SONGWE analima huku, yeye kuna tabu gani? Inamsaidia nini? Sasa anakuja kulima tu. Au huku kwamba akiwa kule akaenda kuchunga kuna saidia nini? Kwa hiyo hii mipaka ndugu zangu isiwagombanishe. Haina maana yoyote na haizuii shughuli za binadamu zenu kuzifanya. Wote fanyeni kama kawaida. Sasa hapa huu ili eneo lote hili, huu ni msitu. Hapa watu wanatengeneza maneno ili kwa sababu kujihalalisha. Yaani kwa sababu mtu anakaa kakaa, kila mtu anapotaka kukata miti anajenga na nyumba hapa hapa, kisha sema ni makazi. Ili eneo lote hili ni msitu. Kwa hiyo watu wa misitu watakuja hapa kutubainishia kwa mujibu wa ramani. Maanake pale ni ipo hapa kwenye gari. Eneo hili la msitu hapa kuna hekta kama 12,000. Kuna msitu gani ule kule mmesema?
Nyamfura.
Ule una hekta 12,000. Na ninajua kwamba kuna siku nitakuja kutembea huko. Kuna mashamba huko katikati. Huu hapa una zaidi ya 1,200. Huu wote ni msitu. Tunautambua serikali. Kwa hiyo wana vijiji mkiambiwa huu msitu wa kijiji, hamna mamlaka ya kuubadilisha kuwa mashamba wala kuwa eneo la kufugia. Hapana. Ni vizuri ukaendelea kubaki msitu kama msitu. Kwa mkuu wa wilaya hawa wote waliojenga huko misituni waliolima, nimeona kule watani zangu wote waondoke, wote waondoke. Msitu ubaki kama msitu. Na wale tu waliokata misitu wale, kama huyo kiongozi wa chama cha huyo, yani huyo ni lazima aje apande misitu pale. Mvua zikianza tu aje apande miti yote ile aliyoikata. Hili eneo mliosema viongozi wenzangu wa SONGWE, Kama mlivyosema, eneo hili lilipimwa, si ndio?
Ndio.
Na mwenye mamlaka ya kugawa ardhi, ya kugawa eneo la utawala ni Mheshimiwa Rais, sio mkuu wa mkoa, sio mkuu wa wilaya, sio kiongozi wa kimila. Nyinyi wote hapa si mlikuwa mkoa wa Mbeya? Si mlihitaji mkoa wa SONGWE? Sasa mbona mlivyohitaji sikagawa yeye, si yeye ndio kagawa ardhi, kasema mpaka utaishia hapa. Kwa hiyo mipaka hii hatuna mipaka ya 61, kila siku litagawanywa hili eneo. Ndio maana kama zamani sisi tulikuwa eneo moja la kanda za nyanda za juu kusini, baadaye tukaja kuwa mkoa wa Mbeya, leo tuna mkoa wa SONGWE. Haiwezekani mipaka ikabaki ile ile, yaani kama Mbeya tulivyoishia na